Siku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi kwa ajili ya neno. Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa ndiyo ya kutolewa imekaribia. Kwa Roho aliona Getsemani, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote, akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Waheri kila mtu aminiye. Tusimame tusome neno. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 31 hadi 32. Kwa utukufu wa jina Yesu Kristo tunasoma. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Amen. Tunaomba. Takatifu Mungu wetu Yesu Kristo, nje yako hamna uzima wa milele. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni yote katika yote na kwa ajili ya yote. Baba, asante tena umetukusanya jioni ya leo kwa ajili ya uzima ambao ni neno lako la wakati. Umekubali sisi kupata kibali hiki Bwana kwa ajili ya Yesu Kristo ya kutangaza Injili, kutangaza neno lako kwa viumbe vilivyo hai, kwa sababu ulisema kila mtu, kila kanisa litahukumiwa kupitia Yesu Kristo, na ukasema Yesu Kristo ni neno, na neno ile ambayo tunakwenda kulitangaza jioni ya leo ndiyo hukumu. Maana umesema kwa watakatifu wako hukumu yao inaanzia nyumbani, ambao ni kanisani Bwana. Kwa hiyo watakatifu hawana hukumu tena mara mbili, isipokuwa wanapokwenda kusikia neno likiwachoma na kuwagonga, ndipo wanakurudilia wewe. O Yesu Kristo, tunakushukuru, uje ukanene nasi Baba. Ondoa mwanadamu, ondoa teolojia ya kibinadamu Baba, weka teolojia ya kiungu ambayo ni neno lako lililofunuliwa kupitia mjumbe wetu ndugu Branham. Bariki usomi wa neno, upako wako wa kimbinguni kama ulivyokwenda kumvuvia nabii wako, kaweze kuwa pamoja na sisi katika ibada ya leo, mwanzo na mwisho, tukiweka vyote mikononi mwako katika jina Yesu Kristo, amen.
Amen.
Jioni ya leo tena nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina la samani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa kwanza tarehe 31. Nashukuru Mungu kwa kuona kwamba tumefika tena mwisho wa mwezi huu, ni kwa neema.
Amen.
Kuendelea tu kuchunguza, kujiangalia wapi ambako hatujafanya kila ambacho Mungu anataka sisi tukifanye, kila ambacho hatujafikia. Mungu atusaidie tujitahidi ili kwamba siku kadri zinavyokwenda kusogea na tuendelee kabisa kwa neema yake kuwa sambamba na kufanana na yeye. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu anaweza akaja katika mida hii, saa hizi, aiombe hata eti kwamba uende kwenye kanisa fulani ndio utanyakuliwa. Hapana. Ukiwa na neno popote kwenye huko tu utanyakuliwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kinachokufanya wewe unyakuliwe ama mimi ninyakuliwe sio kwa sababu niko na kanisa ama naenda kanisani. Hapana. Ni vile unavyo conserve neno, jinsi unavyohifadhi neno ndani ya nafsi yako. Uwepo wa Mungu uko ndani yako kwa kiasi gani? Je, umefikia hatua wa kuweza wewe kunyakuliwa? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kutupa hii nafasi, na bila kukawia tunaingia kwenye somo yetu. Tuko na mise au point ya ndoa na talaka au clarification. Mise au point yani inamaanisha kuweka mambo sawa, kuclarify, kuweka mambo ambayo labda yalikuwa kama vile yana wingu wingu, ambao labda hayakueleweka vizuri, tunayarudilia tena. Unasikia vizuri? Yaani mizo ni kama vile kwa mfano tunaona mtu kama anashika picha mtu fulani, unakuta kama mtu hajaingia sana kwenye skrini ya ile kamera, anamwambiaga kaa hivi, kaa hivi. Ile ndio mise au point, ili aenee ile ekra ambayo inamshika picha. Unasikia vizuri? Ndio mise au point. Yaani una clarify, unaweka mambo yawe sawa, yanyoroke pale ambako kuko ikivoke, pale ambako kuna tatizo kutokufahamu, kutokuelewa vizuri, unapaweka vizuri, unapasimamisha vizuri. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio mise au point ambayo tuko nayo, ndio hii ambayo tunaongelea hapa ya ndoa na talaka. Ule maikivoke ambao ulisababisha sie tunene vibaya au tuhubiri ndoa na talaka vibaya, au ambapo hatukuelewa vizuri. Siku zinavyokwenda Mungu anatufunulia zaidi pale pale kwenye tulisoma tena. Nasikia vizuri? Yaani aya hii moja ambayo unaweza ukaisoma leo, kesho ile ile aya tena ukapata kitu kingine tofauti na vile ulivyosoma jana. Sasa si ambao tunazoea kusoma ndio tunavionaga hivyo. Au unakuta jumbe ambayo mara miaka ya mingi kwa ya miaka mingi ambayo ilipita, siku za mingi zilipita kule ulikuwa unapasoma, lakini ulikuwa hujakuwa na ile kumbukumbu ama uelewa zaidi wa pale, lakini Mungu ndo anakuja kufunulia, unaelewa pale. Unasikia vizuri?
Amen.
Au mtu mwingine anaweza akanena akakuelewesha wewe. Unasikia vizuri? Sio lazima hadi wewe tu Mungu akufunulie tu uelewe ile andiko. Hapana. Unaweza ukaelewa andiko nyingine kupitia mtu mwingine, Kupitia mtu mwingine.
Mwingine.
Huduma ndo zile ambazo nabii anakuambia au Biblia inakwambia zinaumana, zinasaidiana. Yaani huyu anapewa portion ndogo na huyu na ndio maana hakuna ambaye anajua vyote. Mkiona mwenye anajua vyote huyo ni shetani. Tunasikia vizuri? Katika ujumbe huu hakuna ambaye anajua jumbe zote. Hata kama niwe pastor ambaye nilikubatiza, nilikufundisha neno, siwezi jua vyote, nitajua sehemu. Tunasikia vizuri? Wewe ambaye ulinibatiza ama wewe ulinifundisha neno, na mie kuna sehemu nitakuwa nayo yenye wewe uielewe, mie naielewa na kuelewesha kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu na kuelewesha. Unasikia vizuri? Angalia Petro na Paulo, si watu walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini huduma zilikuwa tofauti.
Tofauti.
Lakini usingedharau Petro eti kwa sababu hakusoma Eti kwamba ndio useme kwamba hakukuwa sahihi kwenye neno. Hapana. Unasikia vizuri?
Mm.
Alikuwa na uelewa wake ambao Mungu amempa kwa sehemu yake. Ile uelewa haiko ya erera, haiko ya makosa. Roho Mtakatifu hawezi kukupa wewe kuelewa vibaya. Unasikia vizuri?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana mtu ambaye alifundisha mimi neno akawa anajua sehemu na ingine ajue, mie naijua yeye haijui, na ile ambayo na mie naijua yeye haijui, na ile ambayo yeye anajua mie siijui. Lakini sasa ukishaweka pamoja ndio vinafanya nini? Vinaumana. Ndio maana nakwambia kwa roho mmoja sisi sote tumebatizwa katika Roho Mtakatifu. Katika ubatizo mmoja, Nabii anasema haiko wa maji, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuwa mwili mmoja. Na ndio maana kwa sababu kidole kiko kwenye mwili hakitadharau jicho. Unasikia vizuri?
Mm.
Au jicho idharau kidole kwa sababu wewe kidole hauna chochote. Sasa kikipata vumbi kitatoa ile vumbi ni si ni kidole au mkono?
Mm.
Haitadharau. Na mkono nao hautadharau macho, kwa sababu bila macho kuelekeza mkono, mkono utafanya kazi. Unasikia?
Mm.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe wa mavirigili. Kila ambacho Mungu anatupatia, anatufunulia, tunaweka. Tunaweka virigili, tunaweka. Tunaweka virigili, tunaweka. Hivyo na hivyo tunaweka neno neno hadi kwenye ukamilifu. Na hata Branham huyu unavyomuona hapa, hakuanza kuhubiri pale pale na kufika kusome na kufika mwisho. Hapana. Alianza kidogo kidogo. Unasikia vizuri?
Aha.
Na ndio maana baada ya miaka mingine iliyopita akaanza sahisha venye alikuwa ashafundisha zamani ambavyo havikuwa vinalingana na neno la wakati wa leo. Unasikia vizuri?
Mm.
Ukisoma muhuri wa kwanza alisema kwamba ule muhuri wa kwanza, ule mpanda farasi mweupe alikuwa ni Roho Mtakatifu. Mungu akamwendea wapi? Chumbani kwake. Akamwambia hapana, ulivyofundisha watu jana sio sahihi. Yule mpanda farasi mweupe mwenye alikuwa na uta bila mshale haiko Roho Mtakatifu, ni shetani. Unasikia vizuri?
Mm.
Akaja kurectify, akaja kusahihisha yale ambayo alikwenda kuambia watu. Unasikia vizuri?
Mm.
Mwenye alimsahihisha alikuwa ni Mungu pekee, na ndio maana mwenye anakuaga anasahihisha manabii ni Mungu pekee, sio mwanadamu.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hiyo ndo somo ambayo tuko nayo, mise au point, clarification ya ndoa na talaka, kuelewesha vizuri. Tunaweza tukafundisha, lakini na wewe ambao unafundisha usielewe vizuri au ukaelewa kwa sehemu, lakini ufira mezire Mungu tena anakusaidia, anakupa mafunuo mengine, unakuja kukomplete pale kwenye ulikuwa au kufafanua vizuri kindani. Tuko pamoja?
Mm.
Ndio ukweli wa neno. Sasa tumekwenda kusikia hapo jana habari za wapendwa ambao walikuwa wanamwandikia ndugu Branham. Hatukumalizia, ngoja tuendelee. Jana tuliishia njiani, hatukumalizia ile aya yetu. Nabii alituambia mengi jana kusema kwamba hii swala ya ndoa na talaka, wale wandugu na wadada waliooa na kuolewa vibaya na wakaja kuamini ujumbe baada ya kusikia kweli ya neno la Mungu kwa ajili ya wakati wa leo, Branham aliwaambia wabakie vile. Kama wewe ulikuwa ushaolewa, kama ule mume wako ni wa pili katika maisha yako ya kuolewa ama ya ndoa, unabakia naye vile. Kama mke ambaye uko naye ni watatu, hiyo inaingiza hata wahudumu. Unasikia vizuri?
Mm.
Hiyo inaingiza hata wahudumu ambao walikuwa ishaoa mara mbili mara tatu. Tunajua kuko aya ambazo zinasema kwamba mhudumu hapaswi kuwa divorce. Zipo. Unasikia vizuri?
Mm.
Hatujazikataa, ni amina. Lakini tunaweka virigi. Unasikia vizuri?
Mm.
Tunaweka virigile. Kwa sababu wakati walipomwandikia ndugu Branham barua na wahudumu walimuuliza ambao walioa mara mbili mara tatu, tufanyeje? Akasema msubiri niwe nasema
Bwana.
Msubiri nitawaambia wakati nitakapokuja kutengeneza kanda ya ndoa na talaka. Lakini kama mko hivyo mubakie kwanza hii. Ndio tulisoma jana, tutairudilia tena.
Mm.
Na kufika kwenye ndoa na talaka, wale ambao walioa mara mbili mara tatu, aliambia waachane?
Hapana.
Alisema wakae vile vile, wasiachane. Hatuna wakati wa kuvunja wakati umeisha. Hatuna wakati tena wa kuvunja vunja. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio maana nikasema kwamba ukikuta ensemble ambako kuko pasteur divorce, wewe usiende na kuweka injili mubaamini, unaleta division.
Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Kikubwa wewe, kwa sababu unajua neno, kama unaona uriziki kukaa pale, tafuta sehemu ambayo iko sahihi. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio mafundisho ya nabii haya, tusiende na ujuaji. Unaanza fika mkanisa ya watu, unaanza uliza ule frere alioaje, ule alifanyaje, na una haki ya kwenda kumuona yule mchungaji, unamuonyesha neno kulingana na fonction kanisani. Nabii anasema kwamba pastor hawezi kuwa pastor wa wanawake wengi. Unamuonyesha neno, akikataa funga vyako uondoke, ni neno. Lakini usianze kushawishi chochocho mukanisa. Naanza ambia waamini, unaleta division. Hata wale wandugu na wadada wakitoka eti kwamba na sisi tulikuwa tunaona hivyo kabisa, wakitoka wewe ndio unasababisha hili. Tunasikia vizuri?
Mm.
Uwaache msana wakati yeye Mungu mwenyewe atamshughulikia. Tuko pamoja?
Mm.
Ndio mafundisho ya nabii haya. Unamwacha, haikuhusu wewe. Kama unaona pale uriziki, toka, tafuta sehemu ya mzuri. Branham alisema tafuta sehemu ambako kuko plain evangile, ambako wanahubiri injili yote kamilifu. Tuko pamoja?
Mm.
Tunaelewa?
Amen.
Tusiende na ule ujuaji, toka hivi na vile Branham alisema. Wewe kwenye alianza hiyo kanisa ulikuwaga eko? Ulikuwaga eko?
Mm.
Hapana. Kwa nini unafanya hivyo? Ni ujinga, kutokufunzwa, kukosa Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen.
Wewe ukitaka unaona niko na dosa, wewe ndio umuone umwambie, kwa sababu kama yeye ana roho wa Mungu, huenda Mungu anaweza akamsaidia akasema hiyo ni kweli frere, basi kama unaona hivyo 1 2 3, au anakatala, kwa sababu sio lazima asikie venye utamwambia. Ndio makosa ambayo tunakuaka naye. Tunafikiri tunaenda kuona frere eti tunaenda tu kwa sababu tutamsomea nabii atakubali. Hapana. Sio kila mtu ambaye yuko na uwezo wa kukubali kenye nabii anasema, hata kama ni frere wa ujumbe. Unasikia vizuri?
Amen.
Bakanda banakubali.
Mm.
Na wenyewe wanakuletea jumbe.
Mm.
Mache nili. Ni kumwachia Mungu. Mungu mwenyewe anajua kwamba bibi harusi wake wakati wa mwisho hatakuwa na confusion hata siku moja. Tuache uyuwai. Taulizwa nafsi za watu. Eti mnafanya nini humo frere, mtoke humo. Hapana, haiko neno. Unasikia vizuri?
Amen.
Wewe ukiona pale auriziki sehemu ambayo wanaabudu, unaona kwamba neno pale ni kama la watoto wa Sunday school. Kama gisi tulikuwa hapo. Sunday school hata ya Afrika haiko vile. Unajitokea yako, unatafuta sehemu yenye unaona unarizika. Na mtu asikulazimishe. Ngoja niweke sawa. Tuko pamoja?
Amen.
Maswali na majibu sehemu ya 3. Tarehe 30 mwezi wa 8 64 ilihubiriwa asubuhi. Tulianza aya ya 11, tutaenda hadi aya ya 15. Sawa?
Mm.
Nabii alisema hivi, tukienda hapa 12. Au tuirudilie tu. Sasa jambo moja ambalo sababu ya kuogopa maswali kila mara, kuna jambo moja kali, jambo moja baya, samahani, ambalo kila mara unitatiza. Hilo ni kujibu swali kuhusu ndoa na talaka. Jamani, simu, mabarua na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hata mapambazuko siku iliyofuata, kwa sababu ya ndoa na talaka.
Yaani mwake mlikuwa moto, mlikuwa mo Nasikia vizuri? Mambo alikuwa yaendi vizuri kuhusu yeye na mke wake. Swate ilikuwa labda mke wake anataka muache, anaenda. Nasikia huko eh? Kwa sababu ndio yenye walikuwa anakuja kumuuliza ndugu Branham, mie mke wangu ameniacha, nioe mwingine ama aje? Mie mume wangu ameniacha, niolewe ama nisiolewe? Niishaoa mwingine wa pili, ndugu Branham, nifanyeje? Ndio ilikuwa maswali ambayo walikuwa anamtumia. Tunasikia vizuri? Mwingine anatuma mabarua, Branham we profesi, unabii ulitoka mkanisa, niachane na mume wangu ambaye na mke wangu ambaye niko naye, wananiambia kwamba haiko mke wangu. Nasikia vizuri? Karama iko na kuchagulia mke. Bongo haikuagi. Unasikia vizuri?
Amen.
Haikuagi karama ya kuchaguliana mke wa kuoa. Oh, pastor alinilotea eti nitaoa dada fulani, ni mapepo. Unasikia vizuri?
Amen.
Conviction inatakiwa iwe kwako hata kama ni kweli. Ndio maana nilikwambia siku ile miaka ya nyuma au siku za nyuma, sio kila hata karama iseme namna gani, ichunguze na neno. Unasikia vizuri?
Amen.
Chunguza na neno hata kama ni kweli, angalia kama ile respecte nini principe za neno. Wewe mchungaji anaweza kuambia eti kwamba nilikuona ulioa dada fulani, Mungu anionyesha ulioa na wewe haumpendi. Ni kweli hiyo?
Mhm.
Bongo. Mwambie mchungaji, nashukuru kisha umeniambia, lakini yule dada simpendaki, yule frere sikwagi nampenda, moyo wangu haukuagi kwake. Unasikia vizuri? Na ukisikia aibu eti kwa sababu ni mchungaji ndiko naongeongea na Mungu, ukikubali kubali yaishi, utakoma mu maisha yako ya ndoa.
Sawa.
Tuacha hiyo vyenu vya zamani ya bongo bongo vipi? Eti mchungaji akishasema basi Mungu ndo anasema bongo. Toa hiyo mapepo hiyo ya madhehebu hii. Tunasikia vizuri? Tunafuata neno. Ukiona dada, ukiona mchungaji anakuambia jambo fulani kuhusu mchumba wako mwenye anataka eti ule nilikuonea frere fulani, si wanakuaga wanatuma mahitaji. Ndugu nitumie hivi na vile, nahitaji hiki na muniombee. Eti dada, njoo sasa nikwambie jibu ya kile ambacho unipatiaga nikuombee. Niliona uliolewa na frere fulani. Kama unasema ndani yako kama hamna kitu cha kuvutia, sio chako cha kujifanya. Nasikia huko eh? Kile cha kiungu kwa sababu ni ukilindi kinaita kilindi. Ukisikia ndani hamna kitu, kusema hapana mchungaji. Ule frere sikwaki nampenda, ni neno. Na wewe pastor usianze kusema mie Mungu nikisema na Mungu akwagi anabahatisha, akwagi ananiambia vya Mungu. Hapana. Mwenye iko na neno la mwisho ni wewe muhusika. Unasikia vizuri?
Amen.
Pale maneno ya zamani ya kudanganyana hapa. Eti nilikuonea fulani ndio utamuoa. Bongo toka vyote kuja kuangalia tofauti mapepo ya na hakuna mwenye alitengeneza. Mabarua na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hata mapambazuko siku iliyofuata. Unaona ilikuwa jambo ya mchezo hii. Frere anaenda kesha kwa nabii ili apate suluhisho ya ndoa yake. Sasa wewe pastor unaiweka leja leja hivi. Frere fukuza wewe mwingine. Frere, toa huyo mke wako wa pili. Banani bachungaji ambao wana roho kama ya Branham? Bawapi? Wahudumu wakipiga simu toka kila mahali. Unasikia? Wameoa mara mbili au tatu na kadhalika.
Kadhalika.
Branham huyu. Wahudumu wachungaji eh? Wahubiri eh? Waisha oa mara. Si ndio tabia ya Marekani kuoa na kutalii?
Kutaliki.
Walianza walihudumia na deja wako divorce. Unasikia vizuri? Unasikia Branham vizuri eh?
Amen.
Wahudumu waliooa mara mbili, wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, wameoa mara mbili au tatu na kadhalika yaani zaidi hata ya tatu. Ndio anaanza mpigia ndugu Branham, nifanyeje? Je, naweza nikaendelea kuhudumu? Naweza nikaendelea kufanya kazi ya Mungu na mimi nishakuwa divorce? Maswali ambayo alikuwa anamuuliza. Waisha oa mara mbili, mara tatu na kadhalika.
Branham anasema, wahudumu, nataka kuwaulizeni jambo moja. Ninayo baadhi yayo ambayo bado yako humu najua. Niko na baadhi yayo maswali ambayo yaliulizwa juu ya wahudumu.
Ndugu.
Maswali ya ndoa na waisha hawa mara mbili mara tatu. Sijayasoma yote, lakini kunayo kadhaa ambayo bado yako humu. Tuko pamoja? Kumbuka tu hili. Kwenu watu mliooa na kutaliki. Branham anaanza adrese sasa. Nyie ambao mliuliza maswali kuhusu kuoa mara moja au mara mbili au mara tatu na kadhalika, kwa ndugu ambao walipiga simu, wahudumu ambao walipiga simu, ambao waliweza kutuma mabarua kwa nabii, maswali na majibu juu ya ndoa na talaka.
Tatu.
Sikieni sasa kenye Branham anataka aseme, tulivyoona jana. Kwenu watu mliooa na kutaliki na kuoa tena. Na kuoa tena. Nabii anasema, niahidini jambo moja. Ona, mmeweka tumaini lenu kwangu. Ninadhani haya hayanaswi. Ninyi ambao mnaniamini mimi kuwa nabii wenu, ninyi ambao mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu, mtumishi wenu, basi kubalini neno langu kuhusu hili. Si waliuliza maswali ili wapewe majibu. Kubali sasa neno ambalo Branham anataka aliseme kuhusu maswali yenu. Mtafanya hivyo? Endeleeni kuishi jinsi mlivyo, msijaribu jambo lingine kama hilo, lakini ishini, endeleeni, ishini kwa furaha. Wewe mhubiri ambaye ulikuwa shaoa mara mbili mara tatu na kadhalika, sawa? Mubaki hivyo, mubakie hivyo, muendelee kuishi na huyo mke wako ambaye ulimuoa kama ni wanne kama ni watatu. Unasikia vizuri? Na muishi kwa furaha.
Furaha.
Branham alisema baache kuhubiri. Wewe uko na Roho Mtakatifu zaidi ya Branham wewe. Sawa? Endeleeni, ishini kwa furaha. Mmeokoka. Mkiwa wa Kristo, endeleeni kumwishia Kristo. Yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa ninyi. Sasa nitakaporudi Bwana akipenda kwa mara nyingine tena, eh? Si ndio hivyo? Nitawaelezea hilo kutoka katika Biblia. Nitawaambieni kwenye chimbuko haya yote. Ona, na msiuzike. Unasikia vizuri? Upanga ambao nitakauleta wa neno, msipate hasira. Unasikia vizuri? Kwa sababu Branham anasema kama sio la parole par la semence originale itakuwa kutoka kwa tatu. Nabii anasema hivi, laiti wanaanza sinzia, unafunga macho ni sasa.
Funga macho.
Branham anasema hivi, laiti ningeleta usawa wa ndoa na talaka, ukweli halisia wa ndoa na talaka. Unasikia nabii anavyosema? Nabii anasema ingevunja vunja makanisa yote. Unasikia? Sijui kama nitaiona hapa. Ingevunja makanisa yo kuhusu ukweli halisia wa ndoa na talaka. Kama Branham angelihubiri complètement 100%, hakuna mwenye angesimama hapa kumibari. Ingevunja makanisa yo. Wao nitafute. Unaweza fikiria labda frère ana invente pale. Kutoka kwa tatu hapa. Kutoka kwa tatu. Ngoja niangalie kama ni hapa. Kama iko hapa itakuwa ni parole par la semence originelle. Sasa ndo kwenye Branham anasema hivi hivi ninavyonukuu hapa hapa.
Sikia hii Kutoka kwa Tatu. Mungu asifiwe, amenipa hapa kabisa. Merci Seigneur. Sikia nabii. Kutoka kwa Tatu tarehe 30 mwezi wa 6 63. Mihuri saba ishafunguliwa hapa. Sawa eh?
Mm.
Aisha kuwa na siri ya ndoa na talaka.
Okay.
Kweli Aisha kuwa nayo hapa. Sikia. Aya 29. Tushaka isoma wakati tulijifunza ndoa na talaka. Sikia jasho. Dok. Beba hii. Weka pale. Weka hiyo. Ni. Kwa hiyo aya 29 ilihubiriwa asubuhi. Kwa hiyo labda kabla hatujaondoka inatupasa kurudi sasa katika muda wa siku 30 hivi, unajua kurudi Arizona. Na kwa hiyo kama kabla sijaondoka, Bwana akipenda, ningependa kuchukua maandiko na msiurekodi. Kama wakiurekodi, msiiuze kanda hiyo ya ndoa na talaka. Sikia. Msiisambaze. Ninataka kuelezea ukweli halisi wa ndoa na talaka. Tunaona deja ilikuwa ishakuwa nayo.
Mm.
Nataka niwaambie watu kuhusu ukweli halisia wa nini? Wa ndoa na talaka. Tuko mu mise au point. Tuna clarify mambo. Popote kwenye Branham aligusia mambo haya. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ninataka kuelezea ukweli halisi wa ndoa na talaka. Ni swali. Na hizi ndizo saa za mwisho ambapo wakati siri zote za Mungu zinapaswa kumalizika. Na jana nikiivuka milima karibu machweo, yani ilikuwa wakati wa jua kupunga, wakati wa jioni. Roho Mtakatifu alionekana kuwa ananiambia. Unasikia? Roho Mtakatifu akamwambia ndugu Branham, rekodi huo kwenye kanda na uweke akiba. Arekodi nini? Ndoa na talaka, na uweke kwenye kanda. Iwe akiba kwa ajili yetu ambayo tutakuja baadaye. Unasikia vizuri?
Mm.
Mungu iko na hekima moja ya ajabu sana. Wewe uone tu ndoa na talaka inasumbua watu, na ndio kwenye kuko maandiko. Sauti iko pale, jumbe iko pale ya kusoma. Je, kama isingelikuweko ingekuwaje? Eh? Rekodi huo kwenye kanda na uweke akiba. Sijui ni kwa nini, lakini ukweli halisi wa ndoa na talaka. Tunaona gisi nilikwambia jana, nilikwambia huu mapointi huu, eh?
Mm.
Inakuwa inamaanisha wewe ukisema, yani unanukuu maneno ya mtu fulani, ndo wanawekaga hizi pointi mbili. Na ndo yenye nabii anasema hapa, wakati alipokuwa anavuka milima kule, Roho Mtakatifu akamwambia hivi. Roho Mtakatifu alionekana kuwa ananiambia, ndo anaweka bulu mnanibu hivi. Rekodi huo kwenye kanda na uweke akiba. Nasikia?
Mm.
Roho Mtakatifu akamwambia hivyo. Yeye nabii akasema sijui ni kwa nini, lakini tena sauti ikamwambia ukweli halisi wa ndoa na talaka. Baadhi yao husema watu sasa ambao walifundishwa vibaya ndoa na talaka au masuala ya ndoa, baadhi yao wanasema hivi, watu wanaweza kuoa kama wanaweza kuapa walikuwa katika uzinzi. Na wengine husema vema, kama wakitesana na hawawezi kuishi pamoja, ni afadhali kuishi duniani kwa amani kuliko kuishi katika kuzimu duniani. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Mawazo ya watu ambao mimi si niko na mke wangu, hatuendani kabisa, kila siku ni mateso, ni mateso, tuachane wazimu. Unasikia hawasemaki?
Nasema.
Wengine wanasema frame ukianza tesana nyumba yenu muachane. Na wengine husema vema, kama wakitesana na hawawezi kuishi pamoja, ni afadhali kuishi duniani kwa amani kuliko kuishi katika kuzimu duniani. Unasikia nabii? Nabii anasema na maswali hayo yote mbalimbali. Na wengine wanawaoza kwa njia yoyote ya zamani. Ndio hivyo acha kwa ba polygamy, ba divorce. Banakuambia, balimuuliza pastor mmoja, tuonyeshe sasa jinsi unakuwa unabarikia watu. Eh? Anakuambia wewe ukija ndio nitakuonyesha vyenye Na kuaga na barikia. Bongo. Wewe uko na revelation, kwa nini usiambie watu yenye maandiko inasema? Lakini anakuambia uje tena msiri nikuonyeshe jinsi wanakuaga wanabariki. Hiyo ni ya bongo, ni ya shetani. Branham yake alikuwa anaweka wazi. Na wengine wanataka kuwanyunyizia maji matakatifu na kuwarudisha na kusema kabisa wao hawajawahi kufunga ndoa. Unasikia huko eh? Bakatoliki. Tunakubatiza katika jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndoa haikuwa ya kweli. Unasikia vizuri? Tangu leo wamekuwa huru na mwingine anaweza kuoa ama kuolewa tena. Wanawanyunyizia maji matakatifu na kuwarudisha na kusema kabisa wao hawajawahi kufunga ndoa. Tunasikia vizuri? Hawajawahi kufunga ndoa. Amen. Vya bongo. Na sikia, na wakawabariki na kuwarudisha kanisani tena. Unasikia? Kufika mule wako kama vile hawajawahi kuoana. Frere iko pale, seri iko pale mkanisa. Wametengana, wamedivorsana. Kila mtu iko kivyake, wanakuwa Bakatolika ndo wanafanyaka vile. Kwa hiyo mwingine akitaka kumuoa yule dada anakuwa tayari, na mwingine akitaka kutafuta sere, frere anakuwa tayari. Bongo bazinzi. Nabii anasema haya yote unasikia huko ndio ile ambayo tulisoma jana. La théologie mal interprétée, mal enseignée. Teolojia iliyofundishwa vibaya.
Amen.
Unasikia sasa mafundisho huko eh? Unaona nabii kisha anachambua kisu anawafanya wapi? Kanisani, sio manyumbani, kanisani. Tuko pamoja.
Amen.
Mwingine mie kuliko kuishi na mke wangu eh? Si ndio wapagani wanafanya hivyo? Siwezi kuishi na mke wangu mwenye ananitesa, akwake ananiheshimu. Ona kila wakati ni kelele. Kuliko kuishi kwa shida hata huko na mke, bora niishi peke yangu nikiwa na amani. Na maandiko ataweka pale. Ni heri kula sombe kwa amani kuliko kula nyama ya matatizo. Unasikia eh?
Amen.
Anaongezea andiko pale. Unafikiri shetani anakosaka maandiko? Anajifariji pale. Kumbe ni teolojia ambayo iliyofafanuliwa vibaya. La théologie mal interprétée. Tuko pamoja?
Amen.
Branham huyu. Na wakawabariki na kuwarudisha kanisani tena. Sio kweli? Havikufanyika. Wewe uko na wake wawili frere, eh. Ali tangu leo. Unasikia Branham anavyosema? Sio kweli? Hatukuviona. Frere iko na wake wawili tangu leo, frere haupaswi kuwa na wake wawili. Tafuta mwenye anakupenda, mwenye anaamini. Mwingine uachane naye. Tena wanakuwa wote mkani, wanakuwa kama wenye hawajawahi kuoa. Bongo, mapepo. Unasikia Branham anavyosema? Havikufanyika.
Vifanyika.
Unasikia nabii huko. Baadhi wanasema hivi, wengine wanafanya hivi. Na wakawabariki na kuwarudisha kanisani tena. Nabii anasema kuna kila namna ya vurugu. Branham anasema unapoona hivyo mkanisa ni vurugu,
Ni vurugu.
Desordre kwa maneno mengine. Sio kweli? Ba frere iko yeye iko aliamini kwake mpagani iko na wake wawili. We pastor unakuja kumwambia frere usiwe na wake wawili kwa sababu Branham alisema ukiwa na wake wawili mkanisa wewe unabaka kanisa. Hiyo citation ya bongo haikuwaki. Unasikia vizuri? Haijawahi kuwa na haitakuwaka. Branham, si vous avez des femmes, hein, vous violez l'église. Bongo haiko. Ni bongo. Haiko. Tunasikia vizuri? Frère anajikujia yeye kwake nguruwe, iko mpagani, anakuja na wake wawili. Wewe unaanza mwambia achane na mwingine. Sasa unaona kwa sababu alioa mke wa pili labda ni kadogodogo, anamwambia yule mazamani, ale tangu leo mie na wewe na uache ule mwenye wako ni wa zamani wa utoto, uachane naye uchukue mwenye aisha amini ujumbe. Unasikia njama za shetani.
Na baadaye yule dada kama na yeye aliamini, kama wake zake wote wawili waliamini ujumbe, anaachana umoja, kama atakuwa ule mkubwa anaachana naye, anabakia na kadogodogo kwa sababu akingali na hali ya usichana atamzalia watoto bazinzi. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Haiko mia Branham ndo anasema wanabarikiwa na wanawekwa kanisani kama vile hawajawahi kuoa, kama vile hawajawahi kuoana, binaishi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na wengine wanataka kuwanyunyizia maji matakatifu na kuwarudisha wapi? Kanisani, na kusema kabisa wao hawajawahi kufunga ndoa, na wakawabariki na kuwarudisha kanisani tena. Kuna kila namna ya vurugu, lakini kama kuna vurugu kiasi hicho, kuna ukweli mahali fulani. Nasikia huko ndio ukweli ambao tunaendelea kuchimba hivi. Ukweli uko wapi kwa haya yote matatizo? Hii yote teolojia ya kishetani ambayo ilifunzwa watu mkanisa, tunataka tuichambue, itoke, tuingie kwenye ukweli. Nasikia vizuri? Hii yote mawazo ambayo ilisemwa hapa yote ni ya uongo, haiko ya Mungu. Eti mkitesana tu mume na mke, ale mmoja mwingine anatafuta mwanaume wa kuishi naye, mwingine anatafuta mume wa kuolewa naye. Bongo. Mwenye anafanya vile ataenda kuzimu. Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia sasa. Ninaamini na ninasema hili kwa uchaji. Ninaamini Bwana amenifunulia huu. Amemfunulia nini? Ndoa, ujumbe wa ndoa na talaka. Mungu amemfunulia.
Amefunulia.
Aisha kuwa na ufunuo wote wote. Ndio maana niwaambia, unasikia sasa Branham anavyothibitisha? Nikwambia ufunuo wa ndoa na talaka au kwa ile jumbe ya ndoa na talaka, hapana. Alikuwa hajapata ufunuo muda mrefu, alikuwa na mezea mezea tu. Anasikia fulani analeta barua, fulani analeta hiki, wahudumu wanapiga simu, nishaoa mara mbili mara tatu, nifanya haya. Siku moja ndio Roho Mtakatifu akamwambia Branham, rekodi sasa. Rekodi kanda ya ndoa na talaka. Na tayari alikuwa acha visema. Kufika 64 akavisema. Hii ni 63. Sikia. Ninaamini Bwana amenifunulia huo na mimi ukweli. Unasikia? Mungu alimfunulia ukanda huu wa ndoa na ufunuo wa ndoa na talaka ambao ni kweli. Na kama ungeingia miongoni mwa makanisa huo ukweli wa ndoa na talaka, ungekirarua kitu hicho vipande vipande. Unasikia? Ingevunja makanisa. Tuko pamoja?
Amen.
Kama angilileta usahihi wa ndoa na talaka ingevunja makanisa. Hakuileta.
Leta.
Kanisa gani ilivunjika sasa? Huko kanisa yenye ilivunjika?
Mm.
Huko mafrere wenye waliachana? Je, ndoa na talaka ikukuwa ya kweli? Ile jibu ambayo ilikuja sasa, yeye kwanza alihubiri ukweli wa ndoa na talaka. Unasikia vizuri? Akawahubiria. Wao kuhubiria. Ndio hivi tunauliza swali sasa. Tuko tunachanganua neno la Mungu. Sawa eh? Kwa sababu mule mundoa na talaka alisema hivi majuzi juzi, hivi juzi juzi nilipokuwa kule mlimani, Mungu alinifunulia matatizo ambayo yalikuwa yanatokea. Si ndio yenye tulisoma jana? Sasa ile ndoa na talaka alikuwa ashaihubiri wapi? Eh?
Kwa sababu zingine juu.
Alikuwa anasema mzingine juu. Sasa ile kusikia watu ile ndo wanamwandikia nini?
Maswali.
Ehe. Yaani ndoa na talaka yalihubiri pele mele. Sasa ule mwenye atasikia hivi ukioa na unafukuza hivi na vile, na wewe ukioa mara mbili na hivi, Branham anaandi. Tunasikia vizuri? Baada ya ile maswali inakuya na wengine wanataka waachane kwa sababu wanajiona kwamba wanaishi kuzimu, hawataki kuacha kukosa nini? Kunyakuliwa. Unakataa hata usinzie. Sasa nitakaporudi, Branham anasema 13. Bwana akipenda nitawaelezea hilo kutoka katika Biblia. Ona, na msiuzike.
Wanaume wengi waliniambia mimi wakasema, vema, nampenda mke wangu. Unasikia? Lakini itanipasa tu kuachana naye, sitaki kukosa kunyakuliwa. Frère Branham, hivyo unavyosema ni kweli kabisa, tuko vibaya. Na nampenda nani? Mke wangu. Lakini sasa mie nikiishi naye, uisha niambia neno kwamba mie nitakuwa mzinzi. Sawa? Na mie sitaki nikose
Mungu.
Ni heri niachane naye, haiko mke wangu, haiko mme wangu. Unasikia? Wewe pastor ndio unakuja kuvunja wewe. Shetani, utaulizwa na Mungu siku moja. Frere, haiko mke wako, haiko ndoa yako ile frere. Mfukuze, ubakie na ndoa yako. Branham aliwaambia wafukuze. Nachezea neno la Mungu. Mise au point juu ya ndoa na talaka. Clarification. Sitaki kukosa kunyakuliwa. Nabii anasema msifanye hilo. Kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena. Ona kuhusu jambo hili. Ndipo wakati siwezi kulieleza katika dakika 10 au 15. Litachukua wakati mwingi kulieleza kwa sababu la pasa liwe maandiko. Yapasa liwe Bwana asema hivi, kama sivyo si sahihi. Najua maswali haya ambayo Yesu alisema hapa, mtu akimwacha mkewe na amuoe mwingine isipokuwa kwa habari ya uasherati anazini. Mtu akimuoa mwanamke aliyeachwa yuaishi katika uzinzi. Si ndio hivyo? Si ndio kwa tulisoma? Mambo haya yeye alikuwa na sababu ya kusema hivyo. Unasikia? Yesu alikuwa
Sababu
yake ilikuwa ni nini? Mathayo sura ya 5:31 hadi 32. Branham hapa anasema Yesu alikuwa na sababu ya yeye kusema yale maneno. Yeye alikuwa Mungu. Hilo ni neno lake. Sasa hebu turudi mwanzoni tuone nini maana haya yote. Unasikia? Maana haya yote ya nini ya Mathayo 5:31 32 au Mathayo 19 na mstari wa 9. Ndipo hebu turudi mwanzoni tuone nini maana ya haya yote. Ona, ndipo tulieleze waziwazi, tuieleze bwase bwase.
wa
Papa Branham tuambie. Lakini hata utakapotenda hayo, endeleeni tu kama mlivyo sasa. Unasikia? Hata kama tutaenda kuelezea hayo ambayo tutakwenda kuyaweka waziwazi, tutakuja kuyafunua kinagaubaga, tutaingia mkilindi ya neno. Lakini mfanye nini?
kuendelea.
Muendelee kwanza hii, msiacha. Mhudumu ambaye alioa mara mbili mara tatu afanye nini? Aache huduma. Nabii anasema lakini hata tutakapotenda hayo, endeleeni tu kama mlivyo sasa, jinsi mmekuwa mkifanya kila mara mkiwa wa Kristo. Kama ninyi wawili mu wa Kristo na mmeoana, sikia Branham huko. Kama ninyi wawili, nyinyi ambaye mlioa na kutaliki, unakuwa na mke ambaye haiko wako, ni mke wa mwingine. Unakuwa na mwanaume ambaye haiko wako, ni mwanaume wa mwanamke mwingine. Lakini kwa sababu ya mafundisho ya mbaya ambayo mlipokea, teolojia ya kizehebu, mlipata wahudumu, wachungaji, wahubiri ambao hawakukuwa wanajua ukweli wa neno halisia wa neno la Mungu. Hawakujua namna gani, jinsi gani ya kuwafundisha nyinyi habari za ndoa, na wakawafundisha kulingana na seminari za kiteolojia. Branham anasema hivi, nyinyi ambayo tayari mmeshaoana kimakosa, lakini kama mnapendana, Nabii anasema hivi, lakini hata tutakapotenda hayo, endeleeni tu kama mlivyo sasa, jinsi mmekuwa mkifanya kila mara. Yaani muendelee kuishi kama mlivyowahi kuishi kabla hata hamjasikia siri ya ndoa na talaka.
Endelee kama mlikuwa na upendo ule na amani, mlijisikia mko raha, muendelee. Hakuna wakati wa kuachana. Msiachane tena, mtafanya vibaya zaidi, kwa sababu hakuna wakati wa kuvunjavunja tena ndoa za watu. Branham aseme aje? Muendelee, hata kama tutakuja kutoa ufunuo halisia, tutawapatia connaissance ya neno tu, mujue kile ambacho Mungu amefunua kwa wakati huu wa mwisho. Lakini kwa sababu mshadumbukia, hakuna nafasi tena ya kuachanisha, mnabaki hivyo hivyo. Endeleeni kuwa Wakristo. Branham ndo anasema. Oh, friend, nishapata ukweli na maandiko isema ukweli utakapokuja, ukweli utakawafunulia utawaweka huru. Hapana, ile uhuru sio kuachana. Unapata connaissance, unaelewa kwenye ulikuwa, kenye ulikuwa naelewa vibaya. Uhuru ni ukuja wewe unaelewa kile ambacho neno la Mungu linamaanisha kwa sasa, tofauti na vile ulivyokuwa unaelewa, ambavyo ulikuwa unaelewa vibaya. Unasikia vizuri? Lakini hata tutakapotenda hayo, endeleeni tu kama mlivyo sasa, jinsi mmekuwa mkifanya kila mara. Unasikia vizuri? Mkiwa wa Kristo. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote frere hata aje akwambie, frere mchungaji, ule mwanamke ambaye niko naye haiko wangu, ni wa mwanaume mwingine. Mchungaji, frere ambaye mdungu ambaye niko naye haiko mme wangu, ni mme wa mwanamke mwingine. Mimi niko nataka tu niachane naye, niko naona kama vile niko kuzimu. Wewe mchungaji haupasi kuwaambia waachane. Tunasikia vizuri? Hata kama umeshawaambia ukweli wa ndoa na talaka wameshaujua. Ndio Branham anamaanisha hapa. Mubakie hivyo hivyo. Hata kama tutakuja kuambieni sababu ya Yesu kuongea habari za Mathayo sura ya 5 31 hadi 32. Hata kama tutaiweka wazi tukianzia tangu mwanzo, nyie ambao mmeshaona vibaya mubakie vile vile. Unasikia vizuri?
Mm.
Endeleeni tu kama mlivyo sasa, jinsi mmekuwa mkifanya kila mara, mkiwa wa Kristo. Unasikia vizuri?
Mm.
Kama ninyi wawili mu wa Kristo na mmeoana na mna watoto na mambo kama hayo, vifungo vidogo vinawafunganisha. Usimtaliki mkeo au mumeo sasa. Branham. Usimtaliki nani? Mume au
Um.
hata kama mmeshaoana vibaya,
Mm.
usimfukuze tena. Nishasikia ukweli wa nabii, mihuri saba ishakuja. Frere, dada, mimi na wewe nataka nitafute mwingine kadogodogo. Bongo, hautapewa naye. Oh, niko na wawili nataka nifukuze umoya ili nisionekane mzinzi. Bongo, unabakia nao. Unasikia vizuri?
Mm.
Unasikia nabii? Hapa hivi alikuwa shahubiri ndoa na talaka ile kanda ya 65.
Mm.
Ayajibu ile ya mlimani hivi.
Jibu.
Ile ya mlimani na iko tofauti.
Hapana.
Branham. Tuwe tunachunguza neno la nabii. Tunakaa, tunajifunza. Roho Mtakatifu anatufundisha. Unasikia vizuri?
Mm.
Sio kuropoka ropoka. Branham huyu. Kisha wewe ndio unakuja frere, uko na wake wangapi? Watatu. Fukuza wote. Ubakie na umoja, ule umoja ndio tutakubarikia hapo. Huko Branham alifanya hivyo.
Mm.
Mwenye akubariki ya mtoto wake kisha wewe. Hakukuwa na Billy Paul.
Mm.
Alimbariki.
Hapana.
Kwa nini? Alikuwa ashakuwa na mwanamke mwingine.
Mm.
Billy aliwahi kuhubiri hadi kisa alienda mubudongo, alihubiri.
Mm.
Sasa wewe ndio unamwambia hapa aja abarikiwe na avaa pete. Iko na masharti ile kuvaa pete. Hawakuwa maana ivaa hii pete, usifikirie eti ni miza. Haiko mapambo hii. Unasikia vizuri? Siku moja nitakuja kusoma Branham. Anasema hapa. Tunaona hapa kuko mshipa ambao unakuaga unalie na moyo ambao unakuja kwenye na ndo kwenye kunawekwaga hii pete. Alliance, agano inaenda hadi kwenye moyo. Nitasoma Branham. Unasikia vizuri? Haiko ya miza hii. Pete hii haiko ya miza. Ndio Branham anavyosema. Utasikia mafunuo ya nabii. Anasema hapa ndo kuna kuaga mshipa hapa.
Ambao unalie na moyo ndio unakuja hapa kuingia kwenye hii pete. Yaani unapovalishwa hii pete hivi unaunganisha agano ya mume na mke, inaenda hadi kwenye moyo, mshipa huko, mshipa ambao unaenda hadi kwenye moyo. Sasa wewe mtu ambaye iko jile, iko na mehereni, iko na wake watatu wanne, ndio unafukuza watatu bakie na mmoja, fukuza wawili ubakie na mmoja, fukuza mmoja ubakie na mmoja, tena unampa pete. Bongo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Jambo kabisa. Tunasikia vizuri nabii.
Mm.
Nabii anasema hivi. Kama nyinyi wawili mu wa Kristo na mmeoana. Siwaisha oana.
Mm.
Lakini walioana vibaya.
Vibaya.
Tunasikia vizuri. Mama yangu alikuwa deuxième bureau. Si ni kweli? Waliolewa vibaya.
Mm.
Aliolewa na mume wake wa kwanza alikuwa iko hai. Siku hizi ndo alifariki sasa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tunasema ukweli wa neno. Kwa sababu yeye hajui neno, banaikala vile balifundishwa vibaya, teolojia ya mba. Tunasikia vizuri kwamba ukiishi na mwanamke na mwanaume ambaye anakutesa kama waliachana eti kwa sababu labda anafiwafiwa na watoto, usikane na ule mwanaume, hawezi kuwa na mzao, achana naye. Si mafundisho?
Mm.
Kuko wenye wanaachana hivyo. Ye, wewe ndio unaenda kule tu kuweka matuta tu, watoto wanakufa kufa. Hapana. Ile nyumba haustahili kuwa kule, haustahili kuwa kwenye ile nyumba. Achana na mume wako, si ni kweli?
Mm.
Au wanamwambia na wewe utakuwa unazarazara tu wanakufa kufa. Tafuta mwanamke mwingine. Ulioa mwanamke wa mikosi. Ni mafundisho ya ndoa lakini iko kinyume. Unasikia?
Mm.
Ndio ikaenda kuingiza watu machafuko. Sasa Branham anasema wale watu ambao walikuwa machafuko baada ya kuja kusikia ukweli sasa wa ndoa, ufunuo wa ujumbe sasa, nyie ambao mlioana kimakosa. Biagana niangalie huko. Ai. Nasikia neno eh? Ndo neno hii. Angalia vizuri. Anatokodoa macho. Sawa? Kama nyinyi wawili mu wa Kristo na mmeoana na mna watoto. Nasikia? Mungu akawajalia neema mnapata watoto. Na mambo kama hayo na kadhalika, yani ambayo yanafanana hivi, mko na mali kama hamuna, vyovyote ambavyo viliwaunganisha kwenye ndoa yenu, ijapokuwa ni ambaye. Sawa?
Mm.
Tukipima kwenye Urimu na Tumimu ni ndoa ya mbaya, lakini hata hivyo mubakie hivyo hivyo. Na mambo kama hayo, vifungo vidogo vinavyowafunganisha. Unajua hii vifungo, les liens qui nous unissent est très fort. Vifungo, wale watoto ambao mmeshawazaa ndio vifungo vyenu ambavyo vinawafunganisha kwenye ndoa. Mkiachana wale watoto watabakia wanateseka. Tunasikia vizuri?
Mm.
Watoto watatangatanga, watakosa wazazi wa kuwalea, watakuwa badelenka. Tunasikia vizuri? Unaona kwenye Roho Mtakatifu kwenye alienda ingia sababu ya kuachana watu, ya kusema watu wasiachane, watoto wataendaenda hivi, watazurura, watakosa mwelekeo. Sikia. Na mmeoana na mna watoto na mambo kama hayo, vifungo vidogo vinavyowafunganisha. Usimtaliki mkeo au mmeo sasa. Usifanye hivyo. Ona, unasikia? Ngojeni hata mtakaposikia tena juu ya jambo hilo. Je, mtaniahidi hilo? Unasikia?
Mm.
Inueni mikono yenu. Sasa mna matumaini kwangu kuniamini mimi. Sasa ninyi mmeniamini umbali huu. Sasa niaminini zaidi kidogo kwa jambo hili. Unasikia?
Mm.
Kama walikuwa na pasenti ambazo walikuwa na muamini ndugu Branham, waongeze zingine. Akasema nyie mbakie hivyo na watoto wenu, muendelee kuishi Bakristo. Nitakuja kusaisha, kunyorosha jambo hilo baadaye tukija tena kuyaongelea mambo ya ndoa na talaka. Wakati alikuja kuyasema alisema aje? Si ndio conclusion tulisoma sasa kwenye ndoa na talaka ile aya ya 300. Akasema sasa, akarudilia kwanza yale ya juzi juzi yenye Mungu alimwambia kule mlimani. Ile present sasa.
Sawa? Ile preza kwenye ndugu Branham alikuwa anahubiri sasa ule ujumbe wa ndoa na talaka wa asubuhi, usikie sasa ambako tulipasoma jana. Ngoja ni waiwai hapa, muda unaenda, siaingia Mathayo 5. Okay. Sasa tuko tunaelewa, lakini niko haraka. Kwa vizuri. Sikia sasa Branham anavyosema. Hapa alisema, juzi juzi nikijua kwamba ninapoambia kitu chochote lazima kije Bwana asema hivi pale kwenye tulisoma jana. Usikie sasa yenye alihubiri sasa ya leo ya tarehe 21 mwezi wa pili 65 asubuhi ya ndoa na talaka. Sawa? Usikie sasa kile aliambia watu tofauti na ile ya juzi juzi sasa. Sikia sasa. 307 inasema hivi. Marafiki, na alafu nitafunga. Sasa anataka conclude. Anataka maliza mahubiri ya ndoa na talaka. Anataka waambie sasa kenye wanatakiwa wakifuate. Ndio Branham alibambia pale msubiri. Nyamba mlikuwa mshaoa vibaya na kuolewa vibaya.
Vibaya.
Msubiri nitakuja kuambia, nitawapa jibu nyingi. Jibu hii inakuja. 307 anasema hivi, ndoa na talaka. Marafiki, na alafu nitafunga. Mnaweza kuondoka baada ya jambo hili. Hapo ndipo nilipokuwa ninafunuliwa jambo hili ambalo nitawaambia sasa hivi. Nasikia? Jambo ambalo alikuwa anafunuliwa, anataka awaambie watu sasa leo hii wakati alihubiri ndoa na talaka. Kwa hiyo msilikose hili. Sasa ninanena kwa wafuasi wetu tu, hao wanaonifuata mimi na ujumbe huu peke yao, si walio nje. Nishuhudieni jambo hili mbele za Mungu kwa kundi hili tu. Unasikia? Sasa tunakutwa katika mchafuko huu kwa sababu ya teolojia iliyofafanuliwa vibaya, sivyo? Hiyo ndiyo sababu ninyi wanawake, anarudilia sasa penye alikuwa anasema 64. Hiyo ndiyo sababu ninyi wanawake mmeolewa mara ya pili, nanyi wanaume kwa sababu ya teolojia iliyofafanuliwa vibaya. Sasa nataka kuwaonyesha kitu alichoniambia. Nasikia? Nyie ambao mliolewa vibaya mara mbili wanawake na nyie wanaume, ni kwa sababu mlifunzwa vibaya. Ndio maana iliwaingiza kwenye mtego wa nini? Wa shetani. Lakini mko watoto wa Mungu kama mnaishi kwa furaha na mmeokoka, sawa? Mko watoto wa Mungu. Sikie. Anataka aseme kenye Mungu alimwambia sasa. Kenye anataka kuambia sasa kwenye ndoa na talaka, tofauti na ile ya juzi juzi tena. Anasema hivyo. Na kama Mungu muumba wetu aliulizwa hilo swali alipokuwepo hapa duniani Yesu Kristo, na wakati nabii wake wa kukomboa alipokuja Musa, Musa huyo anaanza enumere. Sawa? Paulo naye akafanya hivyo. Sasa nabii anasema 313. Sasa aminini hili. Aminini hili kuwa ni kweli, hii ambayo anataka aseme. Na muamini linatoka kwa Mungu na kwa udhihirisho wa wingu lake. Sawa? Kwa udhihirisho wa wingu lake na ujumbe wake ambao umenifikisha umbali huu. Je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile lile? Kuwaruhusu, nasikia Mungu alimwambia ndugu Branham, waruhusu, kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mlivyo. Unasikia? Inapinga ile ya 64. Kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mlivyo na msitende jambo hilo tena. Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa, kuja kwa Bwana kumekaribia. Hatuna wakati wa kuvunja vunja mambo haya. Tunasikia? Hatuna wakati. Kwa hiyo mwenye alikutwa haiko na kanisa lakini aishaoa mara mbili abakie vile vile. Tunasikia vizuri? Ule mwenye alioa mara mbili mara tatu Na alikuwa ishakuwa na kanisa, alikuwa hajui neno, anabakia vile vile. Kwa sababu ukisema atoke kumibari, na mwenye alioa vibaya na mwenye aliolewa vibaya wanapaswa waachane, si ni kweli? Kwa sababu hii ndoa inagusa kila mtu, inagusa mhubiri mwenye alioa vibaya, inagusa ndugu na dada ambaye alioa na kuolewa vibaya. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hii kweli ikikutwa ikakukuta wewe uko vibaya, ulioa vibaya, uko na mke wa pili, unabakia vile vile mchungaji kwa hiyo kanisa, haupaswi kutoka. Tunasikia vizuri?
Mm.
Unabakia vile vile. Kama utaacha mibari na hawa ambao walioa mara mbili mara tatu na kuolewa mara mbili mara tatu waachane. Tunasikia vizuri? Kwa sababu neno haitabagua, itaacha kila yeyote ambaye alioa na kuolewa vibaya.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii asema muendelee jinsi mlivyo na msitende jambo hilo tena. Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa. Nasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana ndugu Branham ndoa ya Bene na mke wake wa pili hakuivunja. Sangepinga haya maandiko.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Yeye alihubiri ile arrive-t-il à Dieu de changer sa pensée au sujet de sa parole, ilikuwa mwezi tarehe 18 mwezi wa 4 65. Tunasikia? Na hii alihubiri tarehe 21 mwezi wa pili 65 asubuhi.
Mm.
Karibia miezi mingapi hapa? Miezi miwili baadaye akaja kubarikia nani? Ndugu Bene na mke wa pili. Tunasikia vizuri? Kama angelivunja hii ya nabii, hii ya Bene hii, angejipinga hapa kwenye ndoa na talaka kenye Mungu alimwambia mlimani. Tunaelewa vizuri sasa?
Amen.
Angevunja, angejipinga hapa, akatale kwa Bene mwenye iko na mke wa pili kumbariki, na wakati mwezi wa pili alisema kwamba Mungu ndo alimwambia. Tuko tunaelewa?
Amen.
Branham anasema, je, Mungu hakuniruhusu mie kuja kuwaambieni haya mambo, kusema kwamba muendelee kukaa vile? Je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile lile, kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mlivyo na msitende jambo hilo tena? Unasikia?
Mm.
Nendeni na wake zenu, ne? Hapana, achaneni, nendeni. Hivi gisi tukimaliza ibada hapo, wewe mwenye ulioa na kuolewa vibaya, bakia na mke wako. Kama uko na wawili, bakia nao. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa. Kuja kwa Bwana kumekaribia. Hatuna wakati wa kuvunjavunja mambo haya. Unasikia?
Amen.
Hatuna wakati wa kuvunja. Ndio maana Bena hakuvunja, lakini alimkumbusha. Branham alisema, sikia, tutakuja kuisoma kesho Mungu akisaidia. Alisema hivi, Bene wakati aliposikia ufunuo wa ndoa na talaka huu wa tarehe 21 mwezi wa pili, sawa eh?
Mm.
Na yeye alikuwa ni mhudumu ambaye alihubiri, alikuwa anahubiri na iko na mke wa pili. Tunasikia vizuri?
Mm.
Utasikia kesho nabii anavyosema, tushaka isema. Tuna clarify mambo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii alikuwa anauliza wangapi wanajua Bene hapa alikuwa anahubiri hapa, na wangapi wanajua kama yeye ni mhudumu? Bakapandisha mikono. Mukani hapo kwenye ujumbe huu, arrive-t-il à Dieu de changer sa pensée au sujet de sa parole?
Okay.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Branham anasema wakati Ben aliposikia ufunuo wa ndoa na talaka, salitaka kuachana na mke wake, ule mke wake wa pili, kwa sababu haikukuwa ne.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndambi ndo anasema Ben alitaka acha mke wake, lakini tena wakabakia naye kwa sababu hakuna wakati tena wa kuvunja
Akuvunja vunja.
na ndio maana alimbarikia hapa, kwa sababu kama Branham hapa Ben asingelimbariki kwa sababu ya mke wa pili, hapa angejipinga. Hii yenye anasema hapa angejipinga. Tunasikia vizuri?
Mm.
Nabii asema hivi, kuja kwa Bwana kumekaribia, Hatuna wakati wa kuvunjavunja mambo haya. Msisubutu kulitenda tena. Ninazungumza tu na kusanyiko langu, bali kama umefunga ndoa, na Mungu alinishuhudia kuhusu jambo hilo kule mlimani, kwamba ningeweza kunena jambo hili, ufunuo wa kiroho, kwa sababu ya kule kufunguliwa kwa zile muhuri saba, na hili ni swali katika neno la Mungu. Sikia, Mungu anatia huyu mapointi mawili yenye Mungu alimwambia sasa. Anasema hivi, waruhusu, Mungu ndo anamwambia Branham, waruhusu waendelee jinsi walivyo na wasitende dhambi tena.
Tena.
Tangu mwanzo haikukuwa hivi. Si ni kweli? Mwanzo ilikuwa kuanguka, lakini kwa sababu ya mafundisho ambayo wakaanguka.
Okay.
Hiyo ni kweli. Branham anasema ni kweli. Haya yote ambayo mnasema kwamba ni kinyume ya neno ni kweli. Kueta initiale, kueta originale, kueta kuhali ya mwanzoni ya asili ambayo Yesu alikuwa anawaambia turudie mwanzoni. Ni kweli. Tunasikia vizuri. Lakini sasa hali ambayo tumezikuta leo mkanisa haiwezekani. Lakini tutawaambia
Kweli.
hiyo ni kweli, haikukua hivyo. Ndio nabii anasema haikuwa hivi na haitakuwa hivi wakati wa mwisho. Sikia, bali katika hali za kisasa kama mtumishi wa Mungu, sitajiita mwenyewe nabii wake, lakini ninaamini pengine kama nisingepelekwa kwa ajili ya jambo hilo, ninaweka msingi kwa ajili yake huyo ajabu. Kwa hiyo katika hali za kisasa, sikia, kulingana na hali ambayo mmeshaoana, hakuna wakati wa kuvunja. Sawa eh? Branham anasema hivi, ninakuamuru na kuruhusu. Unasikia? Na kile Branham anasema ni Mungu amesema. Na mimi nasema ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa. Kama unapendezwa naye, ishi naye. Waleeni watoto wenu katika maonyo ya Mungu. Hiyo nani sasa? Ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa, kama unapendezwa naye, ishi naye. Waleeni watoto wenu katika maonyo ya Mungu. Bali Mungu na awarehemu kama mkifanya hivyo tena. Wafundisheni watoto wenu wasije wakafanya jambo hilo, wakafanya jambo kama hilo. Waleeni katika maonyo ya Mungu. Na sasa kwa kuwa mko jinsi mlivyo, hebu twendeni sasa katika majira ya jioni yaliyochelewa ambamo tunaishi, na tukaze mwendo, tuifikirie mede ya uthawabu ya mwito mkuu katika Kristo, ambapo mambo yote yanawezekana. Hadi nitakapoona usiku wa leo, Bwana Mungu awabariki tunapoomba. Unasikia? Akamaliza. Na ndio maana kufika mwezi wa 4 Ben akambariki. Akamwambia kwanza ukweli halisia wa ndoa na talaka, baadaye akambariki. Unasikia vizuri? Tuko pamoja. Sasa tumetoka kusoma hapa habari za Mathayo sura ya 5 ambayo nabii alinukuu Yesu mwenyewe alipokuwa akianena. Hizi dakika ngapi tu ambazo zinabakia hapa, nakwenda kugusa kidogo, kisha ndio tutakuja kuendelea. 222 anasema hivi, ndugu Branham, ndoa na talaka. Tulishajifunza hivi vyote, lakini tunaangalia angalau Tunaona hata mtu akishafyagia kuna wakati tena anapitishaka tena kifyagio, hata kama alishafyagia. Ndio hii ambayo tunafanya, tuangalie pale kwenye tulienda tulielewa vibaya ama tukufyagia vizuri, tunapitisha tena mfyagio. Sawa? Ndio lengo ya hii mimi kurudia hizi jumbe, sio ya ujuaji, hapana. Tunataka tuelewe zaidi na zaidi. Angalieni, hebu na tusome hili hapa. Nataka niwaonyeshe hili Mathayo sura ya 5. Yesu alizungumzia hapa juu ya jambo fulani muhimu sana, tunataka kuliona. Mathayo sura ya 5. Nimeliandika kwenye nini yangu, niliweka, ngoja nivute hapa nitakuja kuelewesha hapa tena.
Papa Branham, nashukuru Yesu Kristo. Niliweka alama baadhi ya mambo ambayo ningeyanena kwa wanaume tu. Unasikia vizuri? Branham wakati alipokuwa anaongea hii habari za ndoa ya talaka, huko mambo ambayo alikuwa anataka ongelee tu wanani? Wanaume. Alikuwa na maandiko yao. Lakini hakuyasema. Badada wanaweza hangaika. Sikia. Ambayo ningeyanena kwa wanaume tu. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana kuyanena mbele ya dada zetu. Lakini nataka kutoka hapa sasa kabla. Yaani yale maandiko ambayo alikuwa anayaweka kwa ajili ya kuongea ya wanaume, na ambayo ingesumbua wadada, akachomoa moja ya Mathayo sura ya 5. Tunasikia vizuri? Ndio hapa anasema Mathayo sura ya 5. Yesu alizungumzia hapa juu ya jambo fulani muhimu sana. Tunataka kuliona. Mathayo sura ya 5. Nimeliandika hapa, nimeliandika kwenye nini yangu. Unasikia? Niliwekea alama baadhi ya mambo ambayo ningianena. Yaani yale maandiko yote ambayo ndugu Branham alikuwa anayaweka. Hii ya Mathayo 5 akaisulinye pale. Akaichomoa. Mengine yote ambayo ilihusu wanaume akaona hata yasema mbele ya wadada wataenda mbali. Wakati atakuja kuonyesha position ya mwanaume katika haya, wadada wataenda mbali. Kwa hiyo akachomoa tu ya Mathayo sura ya 5. Branham tata. Niliwekea alama baadhi ya mambo ambayo ningeyanena kwa wanaume tu. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana kuyanena mbele ya dada zetu. Lakini nataka kutoka hapa sasa kabla. Nabii anasema hivi. Sasa dada, nataka kukuweka mahali ambapo neno la Mungu lilikuahidi. Nawe uhakikishe basi umekaa mahali hapo pia. Mathayo 5:32. Nataka uangalie hapa kuunga mkono wazo hili hili la mmoja na wengi. Unasikia vizuri? Mathayo 30, nafikiri Mathayo 5:32 kuanzia 31. Wazo la kuunga moja na we, tunasikia vizuri? Wazo la kuunga moja na wengi. Tunasikia vizuri? Mwanaume mmoja lakini akiwa na wanawake, tuko tunaelewa? Akiwa na wanawake wengi. Tunasikia vizuri? Ni neno eh? Kulingana na Mathayo 5. Mwanaume anaweza akawa mmoja lakini ana wanawake kulingana na Mathayo sura ya 5 ni neno. Nabii anasema nataka niwaambie wadada mjue nafasi yenu. Tuko tunaelewa? Swali ama wazo la kuunga mkono mmoja na wanawake wengi, mmoja na wengi. Imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na mpe hati ya talaka. Huyo ni Yesu anayezungumza, yule aliyesema tangu mwanzo. Sasa tazama hapa anaongelea ananukuu hiyo andiko. Naye isipokuwa kwa habari ya washerati anamfanya kuwa mzinzi. Kwa nini? Ataolewa tena. Na mtu aliyemwoa yule aliyeachwa alifanya uzinzi. Unasikia vizuri? Tukasema hivi kulingana na nabii. Hapa hii andiko inaruhusu mwanaume kuoa mara zaidi ya moja ikiwa kuna swala ya uasherati. Sawa? Kuna swala ya uasherati ndio inampa ruhusa mwanaume kuoa mwanamke mwingine. Ndio hii wazo ya moja na kuwa na wengi. Mwanaume mmoja lakini anaonekana iko na wanawake wengi. Si mingi inaanza mbili. Kwa hiyo hata ule frere ama ndugu mwenye ataruhusiwa kuoa baada ya kuachana na ule mke wake ambaye alimfukuza kwa sababu ya uasherati. Piga bomu.
Dogo, unasikia parfum. Ende ukae pale. Kaa pale. Tunasikia vizuri. Yaani hata kama ndugu atafukuza kwa sababu ya uasherati, lakini iko na wanawake siko na wawili. Kwa sababu wao wawili kuko mmoja ambaye anafungwa hataolewa kwa sababu ya nadhiri. Unasikia vizuri? Frere ataonekana iko na umoja, lakini aishataliki umoja. Anaishi na wake hawa, lakini tukimuona na iko na huyu, ndio inaambia anasema acha nikuonyeshe wazo la mmoja na wengi. Unasikia vizuri? Unaona, ana mume aliye hai. Nani huyu? Huyu mwenye alifukuzwa kwa ajili ya uasherati. Kwa hiyo hakuna mwanamume awezaye kumuoa. Sijali anafanya nini na yeye ni nani. Ana mume aliye hai. Hakuna sababu kwake kuolewa tena kamwe. Yule mwenye atafukuzwa kwa sababu ya uasherati, sawa, hawezi akaolewa tena. Oh, sijui alikuwa na miaka 25, miaka 20, miaka 19, miaka 18, ataweza kweli? Havikuhusu. Tunasikia vizuri? Akiolewa, umwe anafukuzwa kwa sababu ya uasherati. Huyu dada akiolewa na mwingine mwanaume ataenda kuzimu, anapotea. Tunasikia vizuri? Anapotea huyu kwa sababu alivunja nadhiri ya huyu mume wake mwenye alimfungisha. Hii nadhiri yeye anafukuzwa sio kwa sababu ya nadhiri, anafukuzwa kwa sababu ya uasherati wenye alifanya, wenye alificha. Sasa kwa sababu ya kutokuwa wazi akaficha hiyo uasherati, inamsababisha yeye kutokuolewa tena na mwanaume mwingine. Lakini kenye kitasababisha yeye asiunganishwe ama asiolewe na mwingine ni ile nadhiri. Tunasikia vizuri? Lakini yeye kufukuzwa, hafukuzi kwa sababu ya nadhiri. Tuko tunaelewa? Anafukuzwa kwa sababu ya uasherati na ambao Yesu mwenyewe aliruhusu. Yaani mwanaume yeyote ana haki ya kufukuza mke wake kama ni sababu ya uasherati. Lakini kama sio hiyo, hana sababu ya kumfukuza katika hiyo upande hivi. Kwa hiyo katika hiyo point unaona, Nabii anasema sijali anafanya nini na yeye ni nani, ana mume aliye hai. Hakuna sababu kwake kuolewa tena kamwe, hakuna sababu. Lakini sivyo kwa mwanaume huyu mwenye alimfukuza, yeye iko huru kuoa mwanamke mwingine. Ndio maana Branham alikwambia ni wazo la kuunga mkono wazo la mmoja na we. Lakini yule mwenye alifukuza mke wake kwa sababu ya asherati, yeye hafungiki, iko huru kuoa mwanamke mwingine. Lakini sikia sheri aya kwa madhehebu ni ngurumo hii ambayo nasoma hapa, wengine hivi masikio itachemka. Mambo magumu haya, usisikie kwa sababu tunasema hivi. Wewe angalia binti wa miaka 20 aenda afukuzwe kwa sababu ya uasherati na asiole wake siku maisha yake yote. Unaona hiyo ni rahisi? Ataweza? Ndio maana Branham alisema hapa isipokuwa kwa habari ya uasherati anamfanya kuwa mzinzi. Katika mabano Nabii anasema kwa nini ataolewa tena? Ataolewa tena kwa mfano wa miaka 20 hataolewa tena. Unasikia? Kwa hiyo frere akifukuza mke wake bila hii sababu, yule mwanamke akienda olewa kule, ile dhambi inakuwa juu ya frere mwenye alifukuza. Tunasikia vizuri? Kuko mambo mawili tofauti, kufukuza mtu kwa sababu ya uasherati na kuachana tu bila sababu ya uasherati. Unaweza kuta alikuwa vizuri, wanaishi vizuri, lakini anamfukuza tangu leo mimi na wewe pia binaishi. Tunasikia vizuri? Yesu alisema ukimfukuza mke wako bila sababu ya uasherati na akiolewa na mwanaume mwingine, wewe unamfanya yule mke wako kuwa mzinzi, na yule mwanaume mwenye anamuoa anakuwa mzinzi. Tunasikia vizuri? Ndio yeye anasema anamfanya kuwa mzinzi.
Na mtu anayemuoa yule aliyeachwa alifanya uzinzi. Sikia nabii. Lakini sivyo kwa mwanamume, amfanya mwanamke. Ndio ile ambayo tulikuwa tuna discuss ile siku. Amfanya mwanamke. Nani anamfanya? Mwanaume. Anamfanya mwanamke kuwa mzinzi kama akimfukuza bila sababu ya uasherati. Mwanaume anamfanya kuwa mwanamke kuwa mzinzi. Amfanya mwanamke, sio mwanamume. Tunasikia vizuri? Sawa? Hii sio mwanamume, hii ni wakati kama yeye alienda amefukuzwa kwa sababu ya uasherati. Sio mwanaume mwenye alisababisha yeye awe mzinzi, mwenye alisababisha yule mwanamke awe mzinzi, hapana. Lakini kama alimfukuza tu bila sababu ya uasherati, mwanaume yule anamfanya kuwa mwanamke mzinzi kwa ndoa nyingine. Unasikia vizuri? Nabii anasema mmelipata ya kubidi ulifanye neno liende katika mwendeleo. Mnaona? Hakuna kitu kisemacho mwanamume asingeweza, lakini mwanamke hawezi. Hakuna kui Mathayo sura ya 5. Hakuna andiko ambayo ilimkatalia mwanaume asioe mwanamke mwingine, lakini kwa mwanamke yule ambaye amefukuzwa kwa sababu ya uasherati hapaswi kuolewa tena, lakini mwanaume ataoa tena mwanamke mwingine. Unasikia vizuri? Lakini ukimfukuza bila sababu ya uasherati, wewe mwanaume hataoa mwingine, na yule dada ambaye anafukuzwa hataolewa na mwingine. Akiolewa, ile dhambi ya uzinzi wewe frere ndio ulisababisha aifanye. Ndio hapa amfanya mwanamke. Sawa? Hakuna kitu kisemacho mwanaume asingeweza, lakini mwanamke hawezi. Unaona? Amfanya mwanamke, sio mwanamume. Branham tena nairudilia. Hivyo ndivyo inavyosema Biblia. Hivyo ndivyo inavyosema Biblia hasa. Amfanya mwanamke. Haikunena zidi ya mwanamume kuoa tena, bali mwanamke. Nasikia huko? Hii hapa haikunenwa zidi ya mwanaume kutokuoa tena, bali ilinenwa juu ya mwanamke au zidi ya mwanamke kutokuolewa tena akifukuzwa kwa habari ya uasherati. Nabii anasema kwa nini Kristo katika mfano anaingia mkiroho, eh? Kwa hiyo Mathayo 5, unasikia maana kuchanganua neno. Kwa hiyo Mathayo 5 haihusu tu kimwili. Mathayo 5:31 hadi 32. Pia na kiroho. Branham anauliza kwa nini ni Kristo katika mfano? Wewe ukishikwashikwa na mafundisho ya kizehebu, ukisharatika kiroho na mafundisho ya kiseminari ya kiteolojia ya kizehebu, Mungu Kristo sawa anakufukuza, lakini yeye atatafuta mwingine, anatafuta mwanamke mwingine, bibi harusi mwingine, akuvifanya. Tunaelewa? Kwa sababu zamani tulikuwa tunahubiri tu Mathayo 5 ni ya kimwili tu. Hii ya Kristo katika mfano tulikuwa tunaipita juu juu. Yaani hapa kuko double portion. Kuko kiroho na kimwili. Sawa? Angalia. Imesema kwamba mwanamume hawezi kuoa tena ila bikira tu. Si ndio hivyo eh? Si ndio kilisababisha yeye afukuze? Si kwa sababu ya uasherati. Kwa hiyo mwanaume akitaka kuoa anaoa ambaye tena hajasharatika. Nasikia vizuri? Asiboronge tena. Mwanamume anaweza kuoa tena, yeye anaweza kuoa tena kama ni bikira, bali hawezi kuoa mke wa mtu mwingine. Kwa hiyo hawezi kuoa ambaye ameshasharatika. Unasikia vizuri?
Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye anaolewa na mume wake, sawa, eh? Na tayari alikuwa ashafanya uasherati, haiko mke wa. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Yesu aliruhusu, alisema amfukuze kwa sababu haiko mke wake. Na ndio maana Mungu wakati alipoumba watu wanadamu, Mungu aliweka yeyote ambaye atakayeoa lazima aowe mwanamke ambaye iko vizuri, ambaye hajasharatika, hajajichafua na wanaume. Ndio prinsipe ya Mungu. Lakini kwa sababu shetani alipata mwanya, anavuruga wanawake, anavuruga watu. Ndio maana unaenda ukuta mwanaume anaenda wa mume wa watu, haiko wake. Tunasikia vizuri? Mwanaume anaweza kuoa tena, yeye anaweza kuoa tena kama ni bikira, bali hawezi kuoa mke wa mtu mwingine, la hasha. Na kama yeye akioa mwanamke aliyetalikiwa, anaishi katika uzinzi, sijali yeye ni nani. Yule mwenye alifukuza ule kwa sababu ya uasherati, akienda oa tena mke wa watu, anakuwa nani? Mzinzi. Kwa hiyo mwenye anasharatika ni mke wa sio tu kuolewa au mwenye alikuwa divorce. Na yule ambaye alisharatika, ukienda muoa haiko mke wako, ni mke wa ba kuko mwenye alitoa ile taji ndo mme wake. Tunaelewa nabii? Kwa hiyo ndugu akifukuza dada kwa sababu ya uasherati, hapaswi kuoa tena ambaye alikuwa amesharatika. Anabidi tena aoe sasa bikira, kwa sababu ndio ikisababisha afukuzwe ule mke wake wa kwanza, si ndio hivyo? Na akirudilia tena kuoa mwenye alisharatika, anaishi mubuzinzi, anaoa mke wa baba. Tuko pamoja? Ndio naambia, anasema yeye anaweza kuoa tena kama ni bikira, yeye mwanaume, bali hawezi kuoa mke wa mtu mwingine. Ile mke wa mtu mwingine ni aje? La hasha. Na kama yeye akioa mwanamke aliyetalikiwa, si ndio wa mke mwingine, anaishi katika uzinzi, sijali yeye ni nani. Hawezi kuoa aliyetalikiwa na hawezi kuoa ambaye haiko bikira tena, kwa sababu haiko mke wake. Si viko wazi? Biblia ilisema mtu akimuoa yule aliyeachwa anaishi katika uzinzi. Haya basi, sio hao waliotalikiwa. Kwa hiyo mwanaume hapaswi kuoa wale waliotaliki. Sawa. Mwenye anaishi katika uzinzi ni nani? Yule mwenye alienda oa mwenye aliachwa. Unasikia? Lakini yule mwanamke yule mwenye aliachwa, sawa, eh? Akiolewa na huyu mwanaume, yeye aishi mubuzinzi. Unasikia vizuri? Mwenye anaishi mubuzinzi ni yule mwenye anaenda muoa. Ndio hapa anasema mtu akimuoa yule aliyeachwa anaishi katika uzinzi. Branham anasema haya basi, sio wao waliotalikiwa eti ndio wanaishi mubuzinzi, sio wale wa divorce. Unasikia vizuri? Sasa yule divorce yule hawezi kuwa ni mzinzi. Sikia hapo, tufafanue vizuri. Ule mwenye alifukuzwa alitalikiwa, hawezi kuwa mzinzi kama alifukuzwa kwa habari ya nini? Ya uasherati. Tunasikia vizuri? Tunaelewa? Hapana, sio ya uasherati. Ni ile bila sababu ya uasherati, samahani. Yaani frere alimfukuza tu, sawa, eh? Bila sababu ya uasherati. Akienda kuolewa, ile dhambi ya buzinzi haiko kwa yule mwanamke. Tunasikia vizuri? Samahani nilifafanua vibaya pale. Kenye kitasababisha huyo mwanamke aitwe ni mzinzi ni kama alifukuzwa kwa habari ya uasherati na akaolewa na mwingine, ndo anaitwa nani? Mzinzi. Tunasikia? Kwa sababu akifukuzwa kwa sababu ya uasherati hapaswi kuolewa.
Lakini akifukuzwa bila sababu ya uasherati, akiolewa, ile dhambi ya uzinzi inaenda kwa mme wake. Hataitwa mzinzi ule mwanamke kwa sababu alifukuzwa bila sababu ya uasherati. Unasikia? Hataitwa mzinzi. Lakini akifukuzwa kwa sababu ya uasherati akaolewa, yeye ni mzinzi, kwa sababu kuko nadhiri inamfungasha yeye asiolewe maishani mwake mote. Kwa hiyo yeye anafukuzwa kwa sababu ya uasherati, lakini sio kwa nadhiri. Sawa? Na Bwana abariki hao machache. Nishie kwanza hapo, muda wetu naishi. Dogo ndio funge kwanza. Tumeelewa?